Ni Haji Sunday Manara, yeye akizungumza eneo ambalo anadhani halijakaa sawa. Kwanza ni kuhusiana na adhabu ambazo zimetolewa kwa wale viongozi ambao wanaituhumu moja kwa moja TFF kuhusika katika kumpanga bingwa msimu huu. Shilingi 500,000 sema haitoshi. Ha? Lakini pili ni incidents ambazo zinatokea kwenye mechi, matukio ya penalties, offside na mengineyo, ambayo haya yana nafasi kubwa sana ya kurudisha timu nyingine nyuma na kuzifaidisha timu zingine.
Timu zingine.
Umeona bwana?
Yep.
Sasa hiyo haikutosha. Baada ya kuzungumza wa jamaa, likatoka tamko, sio?
Jioni hii
Jioni hii lilitoka tamko,
Na hii tamko bwana, yani limetoka jioni hii, isome tu ndugu yangu.
taarifa kwa umma, taarifa kwa umma. Hii ni saa moja iliyopita. Kutoridhishwa na mwenendo wa waamuzi katika ligi kuu ya NBC. Klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba hairidhishwi na mwenendo wa baadhi ya waamuzi katika ligi kuu ya Tanzania, hasa katika michezo inayohusu klabu yetu na timu nyingine zinazoshiriki ligi kuu. Kumekuwa na mlolongo wa maamuzi yenye utata ambayo kwa namna moja au nyingine yameinyima ushindi timu yetu, lakini kwa upande mwingine matukio kama hayo yamekuwa yakifumbiwa macho na hivyo hazinufaishi baadhi ya timu zinazoshiriki ligi hiyo. Tumeshuhudia matukio kadhaa ambayo yameibua mjadala mkubwa hapa nchini. Lengo letu ni kutaka waamuzi wetu kujitafakari na pia mamlaka zinazosimamia mpira kutafakari juu ya mwenendo huu na kuchukua hatua za haraka, kwani kama utaachwa tunaona utaleta athari kubwa siku zijazo. Klabu ya Yanga inasisitiza ushindani wa ligi unaozingatia haki kwa upande wa waamuzi, ili klabu zinazofanya jitihada kubwa kutengeneza timu zilizo bora zitendewe haki na waamuzi, na isiwe kama ilivyo sasa ambapo waamuzi ndio wanaoamua matokeo ya mchezo. Hali hii ya waamuzi kuamua nani atakuwa mshindi kwenye mchezo husika ikiendelea, itawakatisha tamaa wadhamini mbalimbali wanaotoa rasilimali fedha za kuwafanya wajiondoe na kuwafanya wajiondoe. Tukumbuke kwamba hilo lilitokea, ligi yetu ilipoteza mvuto na kuathiri ubora wa ligi yetu ambayo ilishaanza kuwa kivutio kwa wachezaji wa aina mbalimbali. Hii ikiwa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Sports Club. Hii ndio tamko la mwisho la Yanga.
Yani yameongelewa mchana ile na jioni hiyo wamepigilia msumari kama kuweka msisitizo, sio?
George Mangile, Nasir Alfan, hii ni series ya matukio ambayo yanafanana, matukio ambayo yanatupeleka sasa nje ya uwanja, lakini nje ya uwanja ambapo sio mbali sana na uwanjani, kwa sababu kinacholalamikiwa hapa ni maamuzi ya waamuzi ambao wamekuwa sio sawa.
ya uwanjani.
Kuhusu waamuzi kuboronga, nafikiri tumie terminology nzuri, kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, nafikiri sio hadithi tena. Yaani kila anayefuatilia football ya Tanzania kwa miaka si chini 7 8 maybe iliyopita, 9 maybe, yani tumeona haya matatizo ya waamuzi yamezidi kushamiri, especially katika hiki kipindi cha miaka 3 au 4 hivi ndio yamezidi kuwa too much, sio hadithi tena. Na hivi vilabu viwili vyote viwili, Simba na Yanga, kwa nyakati tofauti tofauti, kila mtu anaongea. Nafikiri haujapita hata mwezi, kama umepita mwezi basi ilikuwa ni Mangungu
Mhm.
Mangungu alitoa maneno ambayo mengine ni makali sana dhidi ya ligi na kwa waamuzi vile vile na kwa viongozi pia vya shirikisho, maneno pia ambayo yalikuwa makali. Kuna muda mpaka unatamani hapa umute, au kuna muda wa kutali hata Paul Mkai ana edit sehemu zingine, kwa sababu maneno yako ambayo sio sawa. Kwa viongozi wote, Simba wanaongea, Yanga anaongea, jinsi inavyoonekana hivi vilabu ni kama vile tuwatengenezee ligi yao sasa peke yao. Ni kama wanahisi wao wawili peke yao ndo wanaongea, wanaonewa. Yaani Simba anaona yeye anaonewa. Msimu uliopita nafikiri Mwakalebela alitoa hilo neno kwamba kuna timu Na akaitaja Simba kwamba inaandaliwa kwa mabingwa msimu huu.
Yeah.
Mangungu pia akasema kuna timu Yanga inaandaliwa kwa mabingwa.
Mm.
Kwa huyu aliongea ukaongea kuhusu adhabu, nafikiri Haji amesema hapo alivyoongea Mwakalebela alikula adhabu kubwa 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 kweli kweli, mpaka alivyoomba msamaha.
Ndio.
Mangungu kaongea, nafikiri mpaka sasa hivi sidhani kama kuna adhabu yoyote. Kwa hivi vilabu viwili inaonekana ndio vina dictate terms jinsi vinavyotaka ligi iwe.
Okay.
Inaonekana kama wenyewe peke yao ndio wanaonewa, inaonekana wenyewe ndio wanapata maamuzi ambayo sio sahihi. Yaani kila kitu ni wao tu.
And it's all about Simba and Yanga.
Ya, naweza nikasema terminology ni kwamba wanadeka wote wawili, wote wawili hawana hata tofauti yoyote. Ni kama vile sasa
Hivi anayedeka anakuwa ni
mtu anadeka anataka kila kitu kiwe kwake tu yani. Yaani kikiwa kwa mtu mwingine anaweza akalia tu hapa ghafla, anataka kwake tu kwake. Ndio hivi vilabu viwili jinsi vilivyo.
ukimgusa kidogo kelele nyingi.
Ukimgusa kidogo tu inakuwa hivyo. Ni yoyote yani yoyote ukimgusa tu kidogo tu kwenye hasi yani huyu na unaweza ukawaambia ukweli vyote viwili hivyo, watalalamika mwezi mzima. Ndivyo walivyo.
Kwa hivyo unafikiri haya malalamiko ya Yanga leo yana mantiki?
Sasa ifike mahala mimi sione kama ana mantiki wote wawili. Hata alipokuwa anaongea Mangungu nilikuwa namwambia what are you talking about? Yaani ni wewe tu peke yako.
Ndio.
Mbona matokeo yakiwa in favor na wewe useme jamani da wale jamaa wale sisi tumefunga tumewaonea wale. Mbona useme unasubiri mpaka pale ambapo maamuzi yanakuwa against wewe? Kama unataka kweli fair, unataka maamuzi ambayo tucheze ligi ambayo iko fair kweli kweli. Siku ukipendelewa nenda public sema kabisa tumeshinda lakini tumependelewa. If you don't say, siku kinyongwa stop it. Yaani wasitaki tu kila wakati. Kama wanataka tuandalie wenyewe ligi yao peke yao. Simba na Yanga wacheze kivyao. Prisons wameongea, Ruvu wanaongea, Biashara wanaongea, Mbeya City, Mbeya Kwanza, Dodoma Jiji, Coast, hao wote huwa wanaonewa hao. Wakiongea watu ni kama wanaweka pamba huko hawasikilizi. Lakini wenyewe ikitokea wanataka nchi nzima isimame tuwasikilize.
Aufikiri pengine hii inasababishwa na wao tayari kuona yani timu za Simba na Yanga ndio
Hiyo hatuwezi kukataa kwa sababu mpira tunauona uwanjani. Katika kipindi hiki cha miaka minne mitano wenyewe ndio wamekuwa na timu bora hizi. Yanga alianza alitoa mara tatu mfululizo, kaja Simba katoa mara nne mfululizo.
Na sio miaka mitano pekee.
Yes.
Timu pekee ambayo imeingia katikati ya Simba kwenye miongo miwili ni Azam peke yake.
Ni Azam, yes. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kupinga, fair play, unanyosha mikono juu kwamba wana timu bora. Lakini inapokuja swala la maamuzi uwanjani, nafikiri kama anatokea kiongozi alafu anasema waamuzi wanakosea mpaka mechi zingine, sio zetu tu, na sisi pia huwa tuna vile vile maamuzi yapo tunanufaika. Nitamuona kweli huyo kiongozi ambaye amekomaa kwamba na sisi huwa tunanufaika. Ila ukiongea kwamba wewe kila siku unaminywa, that's not fair. Atakuja mtu atasema au wengine wajiongelee. Kama unataka ubalance, usiseme tu wakati umenyongwa, sema na wakati pia umependelewa. Kwamba bwana, yale maamuzi kwangu mimi yalikuwa in favor kwangu mimi, hii imekuwa against mimi. Kwangu mimi hoja zako zitakuwa zina mashiko sana na nitakupa masikio kukusikiliza. Umekuwa huu ni mfululizo. Siku kaongea Simba, Yanga atatulia. Siku ataongea Yanga, Simba atatulia. I guarantee you. Haiwezi ikapita hata miezi miwili atakuja kuongea Simba naye pia. Naye atasema tena yake hayo hayo. Kwa watakuwa ni hawa hawa wawili. Wengine wanaonyongwa hapo uwanjani matokeo nilimsikiliza Kazumba wakati ya ile pena dhidi ya Simba, ukimwona anabwatuka, ukiona Prisons wanabwatuka kimya. Niangalia Mbeya Kwanza hapa, Matias Lule alisema tu tafsiri
Mbeya City, Mbeya City Matias Lule,
ya mpira Mbeya Kwanza. Naniliu nani
Maka Malui.
Maka Mwalwisi alisema kwamba tafsiri ya sheria ndio imepoteza mechi, akaishia hapo hapo.
Maka.
Just imagine zingekuwa hizi timu mbili. Imagine labda kama Simba angefungwa lile goli alivyofungwa na Prisons kwa ile penalti, ama ile goli aliyofungwa kwa Mbeya Kwanza, ama hata ingekuwa Yanga kafungwa vile kwa magoli ya namna ile, basi pangetosha hapa.
Ingekuwaje?
Tungekuwa tunaongea kwamba ni watu wamepewa hela, sijui kuna nini kuna nini.
Pasingetosha.
Wenyewe ikiwatokea in favor kwao wananyamaza. Watachokuambia ni kwamba watakuletea Ahmed klipu zaidi ya 200 kuhalalisha kosa.
Clip zaidi ya 200 watakutumia message za kutosha, watakuja inbox ya kawaida, kwenye WhatsApp, kwenye DM, watakutumia kila ushahidi kuhalalisha kosa. Wenyewe ikiwa in favor wananyamaza, yani wanaona okay, lile letu ni sahihi. Ikiwa against kwao watakutumia kila kitu kuhalalisha. Tulikuwa tumeongea hapa, kuna siku Geita Gold walivyofunga goli dhidi ya Simba tuli tu na lile goli wakifungwa ama Yanga, umeona ile goli penalty waliopata dhidi ya NAMUNGO, Ile penalty margin wanapigiwa wao, imetokea hapa Mayele, haikuwa offside ile.
Yeah. NAMUNGO.
Umeona kelele zilivyokuwa. Kwa kama wanataka hivi vitu tuone fair, tunakubali wana wachezaji wazuri, tunakubali wana timu ambazo ni nzuri zaidi, lakini linapokuja swala la maamuzi wasijitenge.
Yeah.
Kama wenyewe ndio tunasema ni big team katika nchi, wana viongozi ambao ni wakubwa zaidi, basi wanapokuja kuongea masuala ya fair kwa waamuzi waseme jamani, kuna sehemu maamuzi ambayo hayako sahihi kwa vilabu vyote, kwa sababu siku ambayo walikuwa wanacheza jioni yake saa 1 nafikiri ilikuwa ni Simba sijui kabla na Prison sijui na nani, ilicheza mechi ya Ruvu na Mbeya Kwanza.
Yani mechi ya Ruvu na Mbeya Kwanza.
Ruvu na Mbeya Kwanza. Mimi niliangalia ile mechi, kuna maamuzi ambayo yalikuwa yanafanyika mule, anasema di haya maamuzi haya ndio ingekuwa hizi timu mbili za Simba na Yanga, kwa sababu maamuzi akienda huko Mbeya Kwanza anaboronga, akienda kwa Ruvu huko anakosea pia. Yaani unaona yale maamuzi ambayo wanasema haya angetokea kwa timu hizi zingine ingekuwa hatari. Kwa kama wanatoka basi wa generalize kote.
Kwa hiyo yeah. Tujikite kwenye maamuzi yote ya timu mechi zote.
Tujikite kwa maamuzi kote, yeye kote, kwa sababu sio wao tu wanaonewa, ni wengi ambao wanaonewa.
Yes.
Kwa hiyo.